Mbaya mmepoteza kwa magoli 5.
Yeah.
Wewe kama mchezaji umepokeaje matokeo?
Da, nimepokea vibaya mno, japokuwa wenzetu walikuwa bora zaidi yetu, lakini matokeo yameniumiza hivyo, siwezi kufurahia.
Wewe ni mchezaji mkongwe ndani ya Majimaji, umecheza tangu ikiwa timu ya vijana kama sijakosea.
Yeah.
Pengine hali ambayo uliingia nayo leo na matokeo ambayo umeyapata yanakuumiza kwa kiasi fulani?
Yeah, yananiumiza kwa sababu ndio timu yangu, nipo nayo muda mrefu. Kwa hiyo chochote kibaya kinachotokea kwenye timu lazima kiniumize, siwezi kufurahia matokeo haya.
Tupo kwenye kipindi cha usajili sasa. Yapi malengo yako kuelekea kwenye msimu ujao, au tuendelee kukuona zaidi ukiwa na Majimaji?
Hapana, malengo sio kucheza Majimaji. Malengo ni kufika mbali zaidi. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, lolote itatokea jema, itakuwa zuri kwa upande wangu.
Wewe ni mmoja wa wachezaji ambao kwa Songea pale sio jina geni sana.
Yeah.
Wanakukubali sana mashabiki wa Majimaji bila shaka.
Yes.
Pengine unaweza kuambia nini sasa baada ya haya matokeo?
Mimi naweza nikawatia tu moyo mashabiki wa Majimaji wote, kwa sababu yalikuwa ni malengo kwenye FA lakini ishaharibika. Kwa sasa hivi malengo yetu tunahamisha kwenye ligi. Tuna mechi tarehe 1 siku ya mwaka mpya Ijumaa na Lipuli ugenini. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi na plani zetu ni kuhusu ligi daraja ya kwanza. Haya yashatokea, hatuwezi kubadili kitu.
Okay, shukrani sana.